Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea umuhimu wa kwenda msikitini mapema. Ni kawaida, ni alama, ni dalili ya mtu sehemu anayoipenda hupenda kwenda mapema. Hata tutaona yule ambaye kwamba apenda kazi yake, athamini kazi yake, huwa kwenda kazini kwake ni mapema zaidi. Yule anayethamini nyumba yake huwa kurudi nyumbani kwake ni mapema zaidi. Hata huwa halishangazi kwa mwenzako wakati anapokuona umerudi mapema, kunani leo? Ajua kwamba kawaida yako wewe huchelewi kurudi nyumbani kwa sababu wapenda kwenda nyumbani. Lakini tujiulize suala, je, twapenda kwenda nyumba, twapenda kwenda nyumba ya Mwenyezi Mungu mapema? Na wewe kila ukiwa waja mapema msikitini, kuna ishara na dalili ya kuwa wewe utapata kivuli cha Mwenyezi Mungu katika wale watu saba waliotajwa kwenye hadithi moja, ambao watawekwa kwenye kivuli siku ambao hakuna kivuli ila atakaye kumpa yeye kivuli. Na subhanallah, ilikuwa zamani mtu huweza kuuliza itakuwaje kivuli unacho wewe tu mimi siweze kukipata? Lakini leo kuna mifano mengi ya kuonesha kuwa wewe waweza kupata kitu fulani kwa kuwa una kitu fulani. Kwa mfano, mitandao ya simu, waweza kuwa wewe una simu na ina mtandao fulani, kisha ukasema mbona mimi sipati mtandao fulani? Tutakwambia laini yako ni ya mtandao hunu, huwezi kupata mtandao mwingine. Simu ni ile ile, card line ni ile ile, sim card ni ile ile, lakini network siyo ile ambayo kwamba iko hapo. Hapa hakuna, hapa mtandao fulani haufanyi, unaofanya ni fulani tu. Kwa hiyo hapa kivuli wewe huna, kivuli walionacho ni wenye sim card fulani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, sab'atun yudhilluhumullah, watu saba yudhilluhumullah. Kuna tofauti yudhilluhumullah na yudhillu lahumullah. Kuna Mungu huwaekea kivuli, kuna na Mungu huwafinika kivuli. Wajua ni tofauti mimi nikakuwekea kivuli ambao mwaita shadow au shadow. Ni tofauti kwa kwambia nimekuwekea shadow hapo kivuli, na tofauti mimi nakutia kwenye kivuli. Saa ingine hizi hadithi ni lazima tuzipekue kilugha. Kama alisema Mtume yudhillu lahumullah, Mwenyezi Mungu atawekea kivuli. La, yudhilluhumullah, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo awatia kivulini, yani kivuli ni cha Mungu, chake yeye Mungu. Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli ila ni chake yeye tu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sikia watu saba, basi huwezi wewe ukajitahidi angalau ukawa mmoja katika hawa saba. Mezidi. Mtu wa kwanza imamun adil, Kiongozi anayefanya uadilifu katika uongozi wake. Hii ni darasa ndefu, lakini kiongozi. Na Mtume swalla sallam alitupa uongozi kwa maelezo matamu, maelezo mazuri, maelezo mafupi, akatwambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja katika sisi ni viongozi. Ikiwa huna mtu unayemuongoza, lakini una nafsi yako yatakiwa uiongoze. Siseme mimi si kiongozi, nafsi yako. Kwa nini we nafsi yako iongozwe na wengine usiiongoze we mwenyewe? Kwa nini upelekeshwe na wengine usiwapelekeshe wenyewe? Na Mtume swalla sallam ashakwambia kullukum, sote sote, hakuna ambaye kwamba yeye si kiongozi, na sote tutaulizwa na hunu uongozi tulionao sisi. Imamun adil, kiongozi alokuwa mwadilifu. Wa pili, washabun nashaa fi taatillah, barobaro ameinukia, msichana ameinukia katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini akuhusishwa barobaro? Kwa sababu uzee na maasi si mahala pake. Hakuna kishawishi kinachokushawishi ukishakuwa mzee ila kujiandalia kufa, ila kujiandalia kurudi kwa Mola wako. Haimaanishi barobaro hafai kujiandalia, la, lakini barobaro ushawishi ni mwingi sana, na ndio ukaona wale watu wabaya sana. Mmoja Mtume alimuhesabu akasema wa sheikhun zani, mtu mzima mzinzi. Wewe tu uzimani na uzinifu tena wapi na wapi? Sasa barobaro, msichana, kijana mwanzo wa kuinukia, young man, young woman, akawa atashikana na taa hii ni moja itampa yeye guarantee ya kupata kivuli siku ambao kwamba kivuli cha Allah, siku ambao hakuna kivuli ila chake yeye. Maelezo pia ni marefu sana, lakini twaelezea kwa ufupi. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainah, na mtu ambaye kwamba amemtaja, sawa ye mwanamume sawa ye mwanamke, lakini sharti yake amtaje Mola wake akiwa privately, wewe na yeye tu. Fafadat ainah, ukamtaja Mola wako mpaka ukalia. Hakuna kitu kitamu kama kumlilia Mola wako, hakuna kitu kizuri kama kumlilia Mola wako. Bal ni guarantee ukiwa na tabia kama hini kuwa jicho lako siku ya Kiyama halitolia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullu ainin bakiyatin yawmal qiyama, kila jicho litalia siku ya Kiyama. Illa ainun, ila jicho bakat khashyatan millah, lililia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Jicho lililia, hakuna kulia kwingine kushtakia shida na matatizo. Alia shtaka lake kwa Mola wake, namna gani anavyomwendea, anavyomkosea Mola wake. Bas wa ainun ghallat an maharimillah, jicho lingine ambalo halitolia ni lile jicho likaona hili ni jambo la haramu likafunga, sio ndo likazidi kukodoa. Umeona hii ni haramu, hili halifai kutazamwa, wewe ndo ukafunga. Lakini kuna mato mengine henda naye akaonesha wengine, angalia mzigo no, subhanallah. Au ikenda ikawaonesha watu namna ya kudhulumu na kunyanyasa na kupokonya na kuiba. Weka tu, angalia njia tele hizi, huyoni hii njia hii ukifanya hakuna atakayekujua, njia hii ukifanya utaweza kula, njia hii mimi nitakupa njia za kula tele. Wewe umeambiwa funga, wewe umfungulisha na mwenzako. Subhanallah. Na jito la tatu, wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, jito lilikesha lalinda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jicho lako likawa utamtaja Mwenyezi Mungu ukiwa faragha wewe na yeye, ukalia kwa yale makosa uliyomtendea, ni moja kupata kivuli.
Mtu mwingine, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, mtu alitoa sadaka, fa akhfaha, akaificha ile sadaka kiasi cha kuwa we mwenyewe hujui umetoa nini wala umetoa kwa mkono gani, wacha kujua umempa nani. Hatari, hatari, hatari! Utoe sadaka kisha uende uambie watu, mi fulani pia mmemsaidia, mi fulani pia namsaidia, mi fulani pia namsapoti. Wewe wataka wewe ukitoa usimjue ule umpa, hatta la ta'lama shimaluhu. Mtume swalla sallam asema mpaka mkono wake wa kushoto usijue ma tunfiqu yaminu, mkono wake wa kulia umetoa kitu gani. Yani wewe hata hujui umetoa kitu gani, mkono wako haujui. Maana yake utoa usimjue umpae. Na sasa alhamdulillah, njia ziko nyingi za kutoa bila kujulikana. Waweza hata usitumie namba yako ya M-Pesa, mpe mtu tu bwana, na hizi pesa nitakutumia, mtumie fulani. Akikuuliza mwambie ni mtu amenipa tu nikutumie basi. Urongo, mtu hatosema mimi lazima mpaka nimjue. Kama lazima mpaka umjue, regesha. We jua kwamba hizi pesa hazikuja by mistake, umetumiwa wewe, lakini alokutumia hataki ajulikane. Hata kama utatumia namba yako, tumia namba yako kisha mwambie bwana, hizo pesa ni mtu amenipa nkupe, na mwenyewe hataki. Mimi najua wewe jua utakao, lakini mimi nakwambia hizo pesa ni mtu amenipa nkutumie. Sasa si lazima kumwambia mtu, mwambie hizo pesa mmepewa nkutumie, na kweli umepewa. Kama Mungu hakukupa ungepata? Umepewa hukupewa? Umepewa. Lakini ametuma kisha, boss, hiyo namba mmetuma najua huna, lakini ni mimi fulani na, pia hiyo namba yangu. Bado wapenda kujulikana. Ibilisi, Ibilisi ni mbaya, hakuwati umefanya kheri lakini anataka kukuharibia. Wewe umefanya ni kheri lakini mpaka akutilie ria ndani yake. Ya nini? Kwani wewe Mwenyezi Mungu ukitoa kwa namba ambayo watu hawaijui, Mungu pia haijui. Kama wamjulisha Mungu, Mungu wewe ujue bwana mmemtumia. La haula wala quwata illa billah. Sadaka ya siri. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema natija ya sadaka ya siri, sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabb. Si sadaka yote inaondosha hasira, mpaka iwe ni siri. Siri ambayo kwamba hata wewe mwenyewe usiijue tena. Na wenyewe walituambia siri ni ilo moyoni ya wewe na nani? Mola wako. Basi fanya siri, khalas, sijulikane na yoyote. Mtu mwingine, wa rajulun da'athu imra'atin dhata mansibin wa jamal. He, umetongozwa sasa. Wewe mwanamke umetongozwa na mwanamume na senti zake na uzuri wake. Wewe mwanamume umetongozwa na mwanamke chombo. Yaani mwanamke ule wewe ndio favorite yako. Imani hupimwa hapo, sio umetongozwa na mwanamke, mimi sipendi mwanamke wembamba, mimi sipendi wanawake. Hukuata kwa Mungu, umeata kwa ajili upendi. Ule mwanamke yuko kwenye kategori yako, sifa zote zile upendazo ziko kwake, lakini ukamwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, sitaki. Lakini sio ukaambiwa vipi bwana yule hakutaka. Mke gani ule bwana? Mimi kama wale ataka hata nikashikwa kinguvu sitaki. Hukuacha kwa ajili ya Mungu. Yatakiwa mwanamke amekutongoza au wewe mwanamke mwanamume amekutongoza, na yule mwanamume ana specification na qualification zote zile upendazo wewe ziko kwake, lakini ukaata kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu akwambia basi na mimi nitakutia kwenye kivuli. Wa mwisho ni huyu tumtakaye sisi katika maudhui yetu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye kwamba moyo wake saa zote umefungamana na msikiti. Kwenye riwaya nyingine atuambia Idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, hata akitoka yeye bado waufikiria nini? Msikiti. Sio ule akitoka, oh, si haba shekhe hakutuweka, choka mimi. Yeye watoka msikitini lakini ahuzunika kujua mimi natoka nyumba ya nani. Subhanallah. Jipime wakati ukenda nyumba yoyote ama wewe iona nzuri, imefika check, muitaje, kuna check in na check out, sio? Pale unapotoka sasa, ile hoteli 5 star, 7 star, sijui nini star nini star hizo unazotoka, sema nimeenjoy bwana, wallahi siku zimekwisha, zimepita haraka haraka, sijui nitarudi tena lini. Je, ukitoka msikitini wawa namna hiyo? Wawa na hisia kwamba ulikuwa kwenye raha, sijui utarudi tena saa ngapi? Au ukitoka mwanzo pale ngazini, si haba, ona raha nini, umetoka msikitini. La haula wala quwwata. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mathalul mu'mini, mfano wa mu'min, fil masajidi, katika misikiti, ni mfano wa nyuni, ndege. Ndege hawa wadogo wadogo hawa kina njiwa, sijui nani, kurabu nani, fil bustan, akiwa kwenye bustani, henda huku mti huu, mara kenda mti huu. Maana mu'min hashibi na msikiti. Wa mathalul munafiqi fil masjid katairi fil qafas, mfano wa mnafiki msikitini ni kama ndege aliyoko kwenye tundu. Na hapo sasa ndio mtihani kulifasiri tundu kwa watu wa Mombasa. Tundu lile hutiwa kasuku, ha? Kwa kizungu itwa cage, kumbe wazungu wanalo pia. Lile analotiwa kasuku, mara atatoa kitu ataka kutoka, mara atoe mguu ataka kutoka, yani amedhikika au atafuta kila aina njia ya kufanya nini. Akikosa sababu atatoa simu ati kama amepigiwa ainuke, wala akupigiwa nini, usimdanganye mtu. Hii si nyumba yangu wala ya fulani, hii ni nyumba ya nani? Ye ajua wewe watoka una sababu au huna sababu. Kwa hiyo alama ya kuwa wewe umefungamana na msikiti ni kuwa wautamani saa zote. Ukiweko msikitini wasikia raha, usipokuweko msikitini wautamani ili uende. Na dalili ya ushahidi wa matamanio yako ni kupenda kwenda mapema msikitini. Kwa hiyo moja katika vitu vinavyokusaidia kuja msikitini mapema ni kuonesha kuwa wewe moyo wako umefungamana na nini? Kwa sababu mtu hupenda kwenda apendapo. Pale unapopapenda hupenda kwenda mapema. Mimi sichelewi bwana, utasikia wale waangalia mipira. Mimi huwa kawaida yangu sichelewi. Kukufunguliwa tu theater mimi wa kwanza kuingia. Je, msikiti ukifunguliwa? Na Mtume swalla sallam alituelezea katika hadithi nimalizie, asema ahabbu nnasi ila Allahi fil masajidi, watu wanaopendekeza zaidi katika sisi tulioko msikitini ni watu wenye sifa gani? Awwaluhum dukhulan, wale wa kwanza kuingia, lakini wa akhiruhum khuruja, na mwisho kutoka. Leo mtu ukwambia bwana, mimi nitakwenda, mimi sipendi kwenda mapema, nitaka kuchelewa niswali mwisho mwisho mpate kutoka haraka. Hey, hii ni nyumba ya Mungu, ndo mapema natoka kawa hakuna sababu, yani hakuna namna ila utoke, lakini usipende kutoka mapema msikitini. Pia siku hizi ukitoka mapema huwafanya watu wakudhanie ule ndo wapenda kutukua viatu za watu. Kisimaliza swala haraka ukimbia. Hey, Mwenyezi Mungu atupe tuminani. Mwenyezi Mungu ajalie tuipende nyumba yake ili na yeye atupate kutupenda. Kila mtu ule anaokukubali nyumbani kwake nkuwa amekupenda wewe. Sio yote atakayekuja nyumbani kwako ila ulompenda umwambie karibu. Na pangine akitaka kutoka umwambie bwana subiri bwana, mbona haraka? Ningekaa bwana, lakini je, Mungu utamwambia nini? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.